Kuwa sasa ni kama anawarithisha mpaka kila kitu, mke yako nini, kila kitu mpaka kinaisha. Hii bi maana unakimbilia kurithisha kabla ya wakati, na ndio maana wanazuoni wakaika kaida inayosema man istajala al-amra qabla awani uqiba bihurmanihi, anayekimbilia kufanya jambo kabla ya wakati wake, kabla mirathi, basi upewa punishment ya kunyimwa, kufutiliwa mbali. Bimaana baada ya hapo itabadilishwa. Hii sasa itakuwa kwa sababu kuna warithi wengine wasio, kuna warithi, kuna baba pia anahitajika, kuna mama, kuna kaka pia, kuna sasa itakuwa yeye kana kwamba anafanya ile njia kutaka kuwanyima wale, itabadilishwa. Kama vile mume yuko kitandani, ana wake watatu, yuko kitanda cha kufa, yuelekea kufa. Sasa kabla hajafa ataka kumnyima mmoja katika wakeze mirathi. Akaja, mke wangu njoo hapa, nimekutaliki talaka tatu. Ujue talaka tatu hiyo bi maana imepita, si mme wake tena, wala hiyo eda hata uketia huko nyumbani, nimekutaliki. Au ilikuwa alimtaliki mara ya kwanza, mara ya pili, sasa imebaki ile moja, asubiria wakati anatoka, maana nimekutaliki. Maana akitalikiwa hivyo hawezi tena kumrithi. Sasa wanazuoni wamekubaliana kwamba talaka inayotolewa wakati mume anakufa kama njia ya kumnyima mirathi yule huwa haisabiki, atarithishwa yule mke hivyo hivyo, atarithishwa kwa sababu amefanya hivyo kama njia ya kumnyima mirathi. Kwa hivyo atarithishwa yule mke. Lakini kama alitoa wakati wa uhai wake yuko sawa vizuri nini, itapita. Lakini kama ndio elekea kufa, anajua kabisa ndio anafanya hayo haraka haraka, huwa inabadilishwa kwa sababu inajulikana ujanja huo. Wallahu a'lam.
Kuna mzee mmoja Ustadh Shani alirithisha, ikiwa yeye amekuwa mzee lakini bado anatembea, akarithisha mali yake watoto wake 11, akawarithisha kila mmoja akampa gari.
Naam. Naam. Naam.
Alipomaliza mtoto wake mmoja akamwambia, haya sasa wewe toka uende zako,
Naam.
kwa sababu ukikaa kwa mmoja wenu utakuwa unakula ile mali yako na mdhulumu.
Naam.
Akakaa akafikiria, sasa basi mghairi, ngojeni tukifa.
Naam.
Sababu alimwambia sasa hapa huna chako, toka tafute pahali ukae, tushamaliza.
Naam.
Sasa ukikaa kwa mmoja utakuwa unamdhulumu, unamlia ile ulichompa kisha umerudi wewe akakupe wewe akule, basi wewe toka uende.
Kuchukua. Naam.
Akasema basi kama ni hivyo mwanangu, umeghairi, rithishi tena, ngojeni nife. Sababu kuna utata huo wa kufanya wirathi yake Mungu yako utakurithisha, utajisahau mwenyewe, utarithisha, utakula nini?
Haitwi mirathi, huwa haitwi mirathi, inaitwa hadia, zawadi. Naam.